Nimedhaminiwa na Mudespatch, shule bora na muhimu iliyopo Tarime mkoani Mara, ili nizikate kilometa mpaka katika mji mkongwe wa Tabora, huku Nyabihore Sekondari ambayo ni shule kongwe na bora kwa utoaji elimu iliyopo wilayani Serengeti mkoani Mara, wao wakihakikisha tunaketi na kuyasikia masimulizi ya habari njema za utume kwa kanisa langu, nikiwa na wazee viongozi ndani ya kanisa langu. Msimulizi ni Kija Mpunzi, mzee wa nyayo za mpekuzi. Hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya watu wenye hofu kubwa na mashaka waliokuwa wameketi pembeni ya mto, lakini pia walikuwa na hofu moyoni, walikuwa na mawazo mengi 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 katika fikra zao, lakini walikuwa na mvushaji wa yule mkubwa wao ambaye aliwavusha katika mto. Lakini miaka ile ya zamani ninakumbuka, kila mmoja na zamani yake. Miaka ya zamani hakukuwa na umeme kama hivi ambavyo tunaona, si ndio? Kwa hiyo walikuwa wanatumia kalabai, walikuwa wanatumia chemli, walikuwa wanatumia taa kama hizi. Lakini ninakumbuka chemli hii ilikuwa ina mtu maalumu wa kuisafisha. Hausafishi hovyo hovyo. Na hapa firstborn alikuwa anahusika, si ndio? Mzao wa kwanza. Kama baba hayupo, mama atasafisha. Kama mama hayupo kusafisha, kijana wa kwanza atasafisha. Na hivi ndivyo ambavyo tunakwenda kuanza masimulizi yetu mazuri. Na kwa kumulika kwa kutumia chemli hii, ninamuona mchungaji Robinson Nkoko. Lakini kwa kumulika pia kutumia chemli hii, ninamuona mchungaji Erasto Nzumbi. Na hapa ninamuona mchungaji
David Mkwani.
Sio kwamba nilikuwa nimesahau, ushirika wangu upo katika jimbo lake. Ninamuona babu yetu mchungaji Mark Walwa Malekana. Tunamuona babu yetu mchungaji Geoffrey Mbwana. Tunamuona anko mjomba hapana, anko Mwakalonge ambaye yeye leo tutakuwa naye pamoja na jopo zima hili. Kila mmoja anakumbuka historia yake, na kutumia historia hii tunatamani kumwambia mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania, lakini pia yeye ambaye yule anatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, ya kwamba leo tupo katika eneo hili la Tabora. Na katika eneo hili la Tabora, nikwambie mtazamaji na msikilizaji, katika eneo hili wapo ambao walisafisha mapori, miti wakiifyeka, ujumbe wa neno la Mungu wakiupiga kwenda hatua kwa hatua. Na hivyo leo tutakwenda kufahamu mengi zaidi. Utakuwa nami Kija Mpunzi, wazee wangu, lakini pia na timu yote ya Hope Channel Tanzania ambao watahakikisha kutokea hapa katika moto huu kile kilicho bora miaka ile ya nyuma na kurudi kinakufikia wewe kama kilivyopangwa. Na hapo baadaye sasa nitamchukua mtazamaji na msikilizaji kwenda kwenye mahindi, lakini kuna mihogo. Na nikwambie tu mchungaji Mbwana, kuna maziwa mtindi yanakuja. Nimekupata. Basi wakati maiki nyingine naongezwa hapa, ninatamani kusikia uzoefu kutoka kwa kila mmoja mmoja wetu. Tuna mababu hapa, tuna maanko, tuna akina kaka, tuna akina baba, wote hawa watatusimulia. Na kwa kuanza tu, babu sasa utusimulie vizuri. Babu Malekana, utusimulie vizuri. Natambua kwamba ulitudokeza kidogo kwa uchache na ukatuambia kwamba namna ambavyo ulikuwa ukiigiza kwa wale wazee kuipaza sauti yako, na kipindi kile kulikuwa hamna kipaza sauti. Sasa leo msikilizaji na mtazamaji amekaa kwa umakini, anatamani kusikiliza mlivyokuwa mkifanya. Hakukuwa na umeme. Nisimulie mzee wangu.
Naam. Nikiongea hapa sasa, mimi ni mchungaji, lakini kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa mshiriki na mwana AY, MV, MV sio AY, mwana MV. Na katika kutayarisha material yetu kabla ya hii taa niliyo ambayo nitapewa sasa hivi, tulitumia Koroboi. Koroboi ni kitaa fulani kilichotengenezwa kwa makopo, kinawaka kama mshumaa. Na hayo ndiyo tulitumia kuandaa matirio yote. Kina moshi mwingi. Kwa hiyo wakati nikiwa mhubiri wa mahubiri ya hadhara, nikiwa ninajiandaa kuhubiri kwa hotuba ya kesho, umeme ambao tulikuwa nao ni kibatari au koroboi. Baadaye tukapiga hatua. Miaka ile mizuri kabisa ya 80 ndipo familia iliyokuwa na chemuli ilikuwa imeendelea sana. Na kila jioni unatoka, tulikuwa tunatumia unga kusafisha kioo chake au majivu. Hatutumii maji. Ukitumia maji baadaye chemuri itapasuka. Kwa hiyo unatumia unga wa sembe, wa dona au majivu laini, unasafisha. Unatengeneza utambi, unaweka mafuta. Hii ilikuwa advanced. Tunatumia kutayarisha mahubiri yote na mafundisho. Na umeiweka juu ya meza, yani uko juu sana. Baadaye nilifaulu nikiwa mchungaji sasa kununua karabai. Karabai ilikuwa inatumia pressure fulani na ilikuwa na mwanga mkali sana. Hivyo ndio tulivyoenda katika teknolojia ya mwanga. Lakini katika teknolojia ya kuhubiri ambayo nilihubiri sana, hatukuwa na maiki. Nakumbuka hubiri langu la kwanza lilikuwa 1981, effort ya kwanza ambayo nilihubiri kwenye kijiji fulani cha Wasukuma. Kwa hiyo nilihubiri kwa lugha ya Kisukuma. Nilikuwa nimejifunza Biblia ya Kisukuma. Na watu walikuwa wanakuja wengi, hasa usiku unahubiri na sauti inafika umbali wa kilomita nzima, mzunguko wa kilomita nzima. Mungu alifanya mambo ya ajabu sana sana sana.
Amen.
Mahubiri yetu ili yanoge, hatukuwa na vielelezo vingine. Tulikuwa na kitu kinaitwa picture roll. Kulikuwa na kitu kinaitwa picture roll. Picture roll zilikuweko zilizotayarishwa kwa ajili ya mahubiri. Mahubiri ya Danieli, vitabu vya Danieli na Ufunuo. Kuna wale wanyama wanne wa Danieli, Danieli sura ya 7 na ile sanamu ya Danieli sura ya 2. Kwa hiyo ungeniona nikitembea kwenda kuhubiri, nilikuwa nimebeba mfuko wenye mavazi yangu na nimebeba kitu kinaitwa picture roll, ili nikihubiri watu wote wanasikia. Ngoja niwaambie, mahubiri hayo ya pili niliyohubiri mwaka ule ule katika kijiji fulani kule kinaitwa Kilalo, wanaotoka eneo lile la Nguriati, watu 280 walimpokea Yesu kwenye kile kijiji. Na nilikuwa tunahubiri mara mbili jioni, unahubiri masaa ya saa 10 na saa 2 usiku, tunasema ni Nicodemus, na unahubiri kwa majuma mawili au matatu. Sauti haikwami, hakuna maiki, hakuna chochote. Mungu alikuwa katikati yetu.
Amen.
Kwa hiyo ninapoona hapa vijana kwa sasa wana fursa kubwa sana sana sana, kwa sababu kuna maiki, kuna umeme, kuna kila kitu. Lakini sijui kwamba niishie wapi, kwa sababu nimefanya kazi ya kuhubiri kama mhubiri mlei kwa miaka kadhaa, tangu 81, tangu 80, 81, 82, 83, 84. Nakumbuka mwaka wa 84 nikiondoka na kuitwa kwenda kuwa mwinjilisti kule Igunga, nilikuwa nimehubiri mahubiri 8 kwa mwaka. Nikimaliza kuhubiri naenda, mimi napenda shamba. Yaani hobi yangu mimi ni kulima na kufuga. Kwa hiyo nilikuwa nimefuga mbuzi na nilikuwa na shamba langu, nikitoka naenda. Mchungaji kabisa, mchungaji wa ng'ombe. Lakini sijui kwamba nisemaje. Nilipo kwenda Igunga, nimefika nikapokelewa na familia ya mzee Joram Mboje ambaye yuko sasa, yuko na miaka 92 mwaka huu, anaendesha baiskeli yake kilomita 50. Nilimtembelea kule Igunga, sehemu inaitwa Mwanyagula, ndiye aliyenipokea. Na kwa hiyo nilihudumia wilaya ya Igunga kwa miaka 5. Sitasahau kitu kimoja ili ni wakati fulani niliondoka kutoka Igunga kupitia Mbutu, kupitia Mkaba, wale wanaotoka kwa najua, nikaenda Bukama, nikaenda Mwamakona mpaka Igurubi. Huko nina mshiriki mmoja mmoja.
Babu subiri. Kwa kizazi cha sasa hivi pengine mkalkulate kwa kilomita.
Ambazo nilisafiri siku ile zinaweza zikawa kilomita 100 kwa baskeli.
Kwa baiskeli.
Na baskeli ile ilikuwa aina ya Phoenix Sport. Phoenix Sport. Na mimi ni mrefu kuliko hiyo baskeli.
Baiskeli.
Kwa hiyo nilianza safari asubuhi.
Aha.
Nilianza safari asubuhi. Niliposafiri kama masaa 5 ikapata pancha. Sina pesa, sina namna ya kuziba. Nikatembea nayo kama kilomita 5 hivi kutafuta mahali pa kuziba. Sina fedha mfukoni.
Mhm.
Baadaye nikafika kisenta fulani, nikaona mtu fulani, tulipoongea naye akasema anatoka Mwanza, ndiye akanisaidia. Nina njaa kali, baskeli ukiendesha inakomba chakula chote. Nina njaa kali kali sana. Akaniongoza, baadaye akanikaribisha, kumbe kuna chakula kimeiva, tukaenda kula na nikapata nguvu. Nikaendesha kwenda kuona familia moja kule panaitwa Ipembe, karibu na chama cha Nkola. Nikalala hapo. Nimesafiri hizo kilomita nyingi kiasi hicho. Kesho yake asubuhi nikaondoka. Nikapita kundi moja linaitwa Itunduru ambalo kulikuwa na washiriki wachache. Hapo nikafika saa 5 saa 4 nikapewa viazi.
Vya kuchemshwa au vya
Nikala nikapata nguvu vya kuchemshwa. Na nikapewa vingine nikaweka ndani ya begi. Hiyo ndio chakula changu maana potluck.
Begi. Babu ni begi au mfuko?
Begi langu, begi nilipewa kikiwa kwenye mfuko, nikaweka ndani ya begi nikafunga kwenye baskeli.
Oh, okay. La mkono. Mhm.
Ninaenda sehemu inaitwa Iborogelo ambapo kulikuwa na mshiriki mmoja, nimesikia bado anaishi, amestaafu, alikuwa mwalimu.
Mm.
Nimesafiri nikafika saa 10 jioni Iborogelo. Nimechoka, nikamkuta ameenda Nzega kwenye semina. Inabidi nisafiri kutoka Iborogelo kwenda Igunga takriban kilomita 60 jioni ile. Ilipofika mahali panaitwa Igogo, nguvu zikaniishia. Siwezi kuendesha baskeli, imenishinda. Nikaenda nyumba ya washiriki wangu. Nilipofika pale nikawaambia, nipeni ugali wa mtama uliobaki mchana nile, ninatetemeka. Wakasema tulimaliza, ngoja tukuchemshie uji. Walipokuwa wanawasha moto, nikaona kijana anapita ana kikapu, kumbe kuna matango ndani. Nikayaona, nikauliza, hayo matango yanalika? Anasema ni matamu, niletee hapa. Wakasema subiri pasa tukuletee maji tuoshe. Wanapoleta maji nimemaliza matatu. Maana ninatetemeka. Basi
Aha.
nikala matango mengi ya kutosha, mwili ukapata nguvu.
Mm.
Kumbuka sasa ni kama masaa haya karibu saa 2. Nimebakiza kilomita 8 kwenda Igunga nyumbani. Nikaanza pale kuna pori, kulikuwa na simba na hivi, nikasema nitafika. Nimefika katikati ya pori, mvua ikaanguka na ni udongo wa mfinyanzi.
Mhm. Mm.
Baskeli ikashikana yale madongo, siwezi kuendesha tena. Nikaibeba baskeli mpaka mvua ilipokuwa nyingi, maji yakaanza kutiririka, nikaanza kuiendesha kilomita 8 kutoka saa 1:30 mpaka saa 5 usiku nikafika nyumbani. Sikuweza kula tena, mama akanipokea, nikaweka baskeli, nikalala. Kesho yake nilikuwa naishi kwa Mchaga mmoja, ananiambia, wewe si wewe ni kijana, tafuta kazi ya maana, utakufa, hii sio kazi.
Mhm. Mm.
Lakini hakujua ya kwamba ndani yangu kuna neno nasema, upendo wa Kristo wanibidisha.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nimesema moja, kuna matukio mengi.
Mhm.
Niwatie moyo vijana, wale walio wachungaji, walio wainjilisti, walio vijana, usikate tamaa.
Mhm.
Simaanishi kwamba mtarudia maisha yetu.
Mm.
Kila wakati kuna magumu yake, lakini katika magumu hayo ni chuma cha Mungu cha kunoa wewe.
Aha.
Hayo mazingira mimi yalininoa. Niko hivi kwa sababu nimenolewa na mazingira hayo. Na sina mahali popote ninapoweza kusema hapa kazi imenishinda kwa sababu ya mazingira.
Mm.
Nikwambie ya kwamba changamoto sio mbaya. Usiombee maisha yako yasiwe na changamoto. Ombea nguvu za kukabili changamoto.
Amen.
Changamoto ni kinoleo cha kunoa huduma yako. Nina visa vingi, naweza nikachukua muda wa watu wote, lakini hiyo sitasahau, niliyokula matango bila kuyaosha.
Ehe. Hiyo. Mm.
Na matango matatu, na niliendelea kuyala yakawa mengi.
Matango matatu.
Na baadaye mengine nikaweka kwenye mfuko wa jaketi langu, nikaanza kuendesha huku na kula. Mvua tu ndio iliniharibia mudi, lakini ninapozungumza nanyi vijana nawatia moyo, fanya kazi kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Hali yoyote ile Kristo yuko upande wako. Nina vitu vingi ningeweza kumaliza wiki nzima nikisimulia, lakini kwa hicho leo kikutie nguvu.
Hakika.
Upendo wa Kristo wanibidisha.
Wanibidisha. Siku zote nyakati ngumu huzalisha ama hutengeneza watu walio imara, na watu imara huenda kuzitengeneza nyakati zijazo kuwa rahisi, na katika nyakati rahisi huenda kutengeneza watu rahisi wa baadaye. Kwa hiyo ukigundua ya kwamba mzunguko huo
Ilikuwa spoti kama hii, na kwa kweli ilikuwa kimo changu, na niliendesha hivi.
na kimo chako. Haya. Oh, babu. Kaa babu. Babu huyo. Haya, makofi kwa babu. Sasa haina breki, haina breki. Amina. Wow.
Tuliuanza mwaka kwa furaha, shangwe na matarajio mengi, na katika mianzo ya mwaka tulimwambia Bwana haja zetu na matamanio yetu, na ni dhahiri ametupigania. Alileta mvua katika nchi, tukalima, tukapanda, tukapalilia na tukavuna mazao tele. Lakini pia tukalisha mifugo yetu, maua ya kondeni nayo na ndege wa angani na wanyama wa mwituni walifurahia baraka za Bwana, huku uoto wa asili nao ukitangaza kazi ya mikono yake. Tulizifanya kazi zetu za mikono, tulicheza na kufurahia neema za Bwana. Ni hakika Bwana alitumwagilia kwa baraka tele na kututilia samadi kwa upendo wake. Lakini je, tulizaa matunda katika shamba lake? Ama tulijipiga kifua na kusema, juhudi zetu zimetufanya tutaradad? Tukumbuke maneno ya Bwana wa shamba akisema kuhusu ule mtini usiozaa matunda katika kitabu cha Luka 13. Na ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Na sauti ya upole ilisikika ikisema, Bwana, uache mwaka huu nao, ni umwagilie, ni utilie samadi, basi ukizaa matunda ni vema, la usipozaa ndipo ukate. Huenda amri ya kukatwa imeshatolewa kwa maisha yetu, na sauti ya mtunzaji wa shamba imesikiwa na Bwana wa shamba, na tumeachwa mwaka huu nao ili tuzae matunda mema. La tusipozaa matunda ndipo tutakatwa. Tumepewa neema ya pekee mwaka huu nao, basi na tuzae matunda mema ili tusikatwe, na Bwana atazidi sana kutumwagilia kwa baraka zake na kutuwekea samadi kwa mema yote.
Ninaitwa Debora Enoki Msegu, ni miongoni mwa waanzilishi wanakwaya wa Kurasini ambao tulianza tangu mwaka 85. Kutengemaa tulitengemaa tangu 87, 88 na kuendelea. Wakiwepo watoto wetu hawa tuliokuwa nao, akiwepo Mwalimu Kibaso ndio tumekuwa naye tangu mwanzo, lakini tulijitahidi kwa uwezo wa Mungu, kwa maombi, kwa kushirikiana na kanisa, kushirikiana na washiriki, kila mtu kwa upande wake, na kutiana nguvu, kutiana moyo kwa kazi hii ya Mungu. Washiriki wote mnasoma fungu la Mhubiri 12. Ukiwa kama kijana, jitahidi kuendana na fungu linavyoendana, usije ukajutia. Linasema ukiwa kijana fanya kazi kwa bidii zote, usije ukajutia baadaye kwamba ningefanya.
Lakini ukifanya kwa bidii, Mungu yupo pamoja nanyi na nyinyi mtakuwa mmefanya kazi nzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda kushinda waliolala. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda kushinda waliolala. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu? Nitaulizwa na Bwana. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu? Nitaulizwa na Bwana. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu.
Usikose kufuatilia mwendelezo wa Choto juma lijalo, maana Mudispatch, shule bora na muhimu iliyopo Tarime mkoani Mara, itahakikisha tena tunazidi kuiandika habari ya masimulizi chini ya Choto, tukiwa ndani ya mji mkongwe wa Tabora, huku Nyabihore Sekondari ambayo ni shule bora na kongwe kwa utoaji elimu iliyopo wilayani Serengeti mkoani Mara watahakikisha tunazirusha habari hizi za Choto. Msimulizi na mwandaaji ni Kija Mpunzi. Hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.